Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Habari mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi, nawezeshwa na PMBet. Jisajili hivi sasa www.pmbet.co.tz uweze kushinda magari pamoja na fedha taslim. Nikukaribishe twende katika taarifa yetu. Jeshi la polisi limesema kauli aliyoitoa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Teopista Mallya kuhusu binti aliyefanyiwa ukatili kuwa alikuwa kama anajiuza si msimamo wa jeshi la polisi. Taarifa hiyo ikisema kauli hiyo imefuatia baada ya RPC kuzungumza na chombo cha habari hapa nchini kwa njia ya simu, ambapo aliulizwa ikiwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, na swali lingine aliloulizwa ni madai ya binti huyo kujiuza, ambapo majibu ya kamanda huyo alisema hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. Nikinukuu taarifa hii ya jeshi la polisi nasema, jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa katika vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Mwisho wa kunukuu, imeeleza taarifa hiyo iliyotolewa na jeshi la polisi. Wakati huo huo, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema sakata la binti aliyedhalilishwa na kubakwa lazima haki itatendeka na kuwataka wananchi kuwa na uvumilivu. Dr. Gwajima amesema hivyo baada ya mitandao mbalimbali kuandika kuhusu taarifa iliyotolewa na RPC mkoa wa Dodoma juu ya sakata hilo. Nikimnukuu, ndugu wananchi, nimepokea taksi nyingi za maoni na maswali kuhusu taarifa iliyotolewa na RPC mkoa wa Dodoma juu ya mwenendo wa shauri la binti wa Yombo. Ndugu wananchi, nimepokea hisia zenu, maoni na maswali yenu ambayo mmeelekeza kwangu. Nimewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye tayari naye amepokea na anafanyia kazi, hivyo tumpe nafasi, atatoa taarifa yake. Ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa alichofanyiwa binti wa Yombo ni kitu kibaya kisicho na utu. Anastahili haki yake kwa mapana yote. Ndugu wananchi, na wasii tujipe muda na kuamini kuwa haki itatendeka kwa mujibu wa sheria, itaonekana bayana, sio vinginevyo, amesema Waziri Dr. Dorothy Gwajima kupitia mitandao yake ya kijamii. Kwa taarifa zaidi juu ya sakata hilo la binti huyo wa Yombo, endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali hapa PMTV. Mimi mwanahabari wako naitwa Juma Idi. Kwa heri kwa sasa.